Kwanza nilipata masikitiko sana. Nilipoipata sauti ile nikahisi na kifo cha mume wangu. Wakati mume wangu ndio maana nilitoa na ni taarifa mapema kwa sababu ili wawahi kamsaidie huyo mtu. Kwa kweli nilisikitika sana kwa kifo hicho.
Haya kweli huwa yanatokea na limetokea hapa kijijini kwetu. Najua limetokea kwa baadhi ya watu tu, lakini raia wengine wako salama. Kwa hivyo naomba serikali itusaidie. Tumekuwa na maisha ya wasiwasi, wasiwasi mkubwa, watu hawalali kwenye majumba yao, lakini kwa ajili ya watu wachache tu.
Kwa kweli msiba uliotukuta wananchi wa Kipendamoyo kwa ujumla umetuhuzunisha mno, kwa sababu kijana wetu alikuwa ni mchapakazi, alikuwa ni mpigania maendeleo, na tumefanya maendeleo naye kwa muda mfupi mpaka sasa hivi tumeshapata msingi wa zahanati kwa kupitia yeye mtendaji wa kijiji. Lakini baada ya kupata taarifa za kuwa amevamiwa, kwa kweli tulishtuka mno mno na kukuta kwa kweli hali tuliyoikuta pale kwenye tukio ilikuwa hali ya kuwa ameshakata roho. Kwa kweli tunaendelea kuumia mno na tunaiomba serikali ifanye kazi yake ili na sisi humu tuishi kwa amani, kwa sababu mpaka sasa hivi watu amani hakuna.
Ili kuwepo na vituo, yaani kama polisi kunakuwa na kituo kikubwa, kituo kidogo. Sasa isiwe kwamba wanashtukiza tu TFS hawa hapa wamefika, lakini angalau wawe na kituo chao hapa, yaani kama ni kambi hata ya askari 7, 8, 10 hivyo. Lakini pia kuwepo na kituo. Hii kata ni kubwa, lakini iko mpakani, tunapakana na wilaya ya Uyui, lakini hakuna kituo cha polisi. Kituo cha polisi ni mpaka, yani ni kilomita nyingi mpaka unafika Ulyankulu, unapita almost kata 3 4. Kwa hiyo wakituwekea kituo cha polisi pia itatupa comfortability ya kufanya kazi. Kiukweli watumishi hawako comfortable kabisa, wana wasiwasi mwingi sana.
Kulingana na tukio lilikuwa limetokea tarehe 11 mwezi wa 6 2025. Mtendaji wa kijiji alikuja kwenye shughuli zake za kawaida kwenye ofisi zake huku Mwanduti ndipo anapofanyia kazi, kwa sababu alikuwa anaishi Mwongozo Center, ila shughuli zake akiwa anafanyia Mwanduti. Katika kuwajibika na shughuli zake za kawaida za kulijenga taifa, wakati anarejea nyumbani alikutana na watu wasiojulikana, wakawa wamemjeruhi na kumuua, kumpotezea maisha. Hivyo tukio hilo lilikuwa limetokea katika kijiji cha Mwanduti na wananchi kuja kushuhudia tukio hilo na kuonekana kweli limetendeka.
Sisi pia serikali tumesikitishwa sana na tendo lililofanywa. Tunataka kutengeneza mazingira kwa namna yoyote tendo kama hili lisije likajirudia tena. Walichomfanyia Paul hakikubaliki na tutahakikisha yafuatayo. Kwa kuwa tumesikitishwa sana na kilichotendeka, katika nguvu ile ile ambayo tumekuwa tukitatua migogoro, tukitatua kero na tukisimamia miradi, na huenda tukaongeza nguvu kidogo, tutahakikisha jambo hili halijirudii hapa. Haiwezekani watu watano wafanye kijiji kizima leo kimekimbia. Haiwezekani watu 10 isababishe kijiji kizima kisiwe kina amani. Tunawaelekeza TFS waongeze nguvu na watoe watu wote waliokuwa. Maelekezo yangu mengine ya ziada, mabalozi situpo. Mtendaji, hakikisha kila balozi ana daftari lake la wageni. Tuandike wageni wote wanakuwa wanaingia hapa, na mimi nitakuja kufanya na kukagua haya madaftari, tujue wanaoingia, kwa sababu sisi tunaweza tukawa wema, kumbe kuna watu wachache wanaingiaga na kutoka, wanakuja kutuharibia sisi hali ya hewa.